Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Simba ukatoa kijembe pale kidogo kwamba huku sio asasi hivi na hivi. Unadhani ni nini watu wanapokea tofauti kwa kile unachokiandika kule?
Kwa sababu unajua mimi naandika kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Umeelewa? Sasa inawezekana siku hiyo nimeandika sijakuandikia wewe. Kwa hiyo kama sijakuandikia wewe huwezi kuelewa. Unaelewa? Sasa yule ambaye ninakuwa nimemwandikia kwa wakati huo anakuwa anaelewa. So mimi kwenye page yangu naandika kwa ajili ya kila mtu.
Turudi kwenye michezo ya kimataifa ya timu zetu hizi kubwa mbili, Simba pamoja na Yanga. Yanga wamepangiwa Al-Merrikh, wataanzia kule Rwanda. Tuanze kwanza na Yanga. Unaiona wapi nafasi ya Yanga kwenye group stage mwaka huu baada ya kucheza baada ya miaka 25 klabu bingwa Afrika?
Yanga nawapa nafasi, na kama Yanga wasipovuka, wasipofika hatua ya makundi, nafikiri katika aibu ambazo Yanga wameshawahi kulitia taifa, hii inaweza kuongoza kama wasipofanikiwa kufika group stage, kwa sababu imagine msimu uliopita timu ilicheza fainali ya kombe la shirikisho, alafu msimu huu timu ishindwe kufika hata group stage ya Champions League. Umeelewa? So sitegemee hilo. Nawapa Yanga nafasi kubwa sana, na nafasi ambayo nawapa Yanga wanapaswa kuitumia vizuri. Nina imani watavuka na kwenda hatua ya makundi.
Kwenye redio leo nimekusikia umesema Gamondi anapita mule mule alipopita Nabi. Hii buiweke sawa watu waweze kuelewa, maana wengine walikuwa hawajafahamu vizuri, na maana kwamba Gamondi amekopi ile mifumo ya Nabi, na wakati watu mashabiki wa Yanga wengi wanaona kwamba Nabi alikuwa sio bora sana kama Gamondi huyu, kama Gamondi kaibadilisha sana Yanga, Yanga ya Nabi na hii tofauti.
Unajua watu wanapenda, I don't know, lakini wazungu wana msemo mmoja kwamba kama hakijavunjika huna haja ya kukitengeneza. Amini kama wanasema kama yes, kama hakijavunjika huna haja ya kukitengeneza. Yes, uko hivyo. Kama hakijavunjika huna haja ya kukitengeneza. Be it kikombe, be it ni glasi, nini, kama kikombe hakijavunjika huna haja ya kukitengeneza. Sasa Gamondi kakuta Yanga imechukua ubingwa mara umechukua ubingwa misimu miwili mfululizo. Misimu miwili mfululizo umechukua ubingwa. Umeshinda kila kitu. Gamondi kakuta Yanga ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. So amekuta timu. So kocha mzuri yoyote manake akija, sawa, si anatembea mule ambako mwenzake amemwachia msingi. Unaelewa? So watu bwana mpira hawajui. Sasa hiyo ukisema watu wanajua kwamba watu wanachofikiria ni kwamba unamnyima credit Gamondi. Sawa? Lakini hawajui kwamba kocha tu kutembelea kwenye msingi ambao umewekwa na mwalimu mwenzake, hiyo ni sifa kwa mwalimu. Si unaelewa? So ndo kitu ambacho nimekizungumza na ndo kitu ambacho nakiona. Gamondi kaondoka na mfumo ule ule, kikosi almost ni kile kile, maingizo mapya ni machache, ni mawili au ni matatu, then timu inaenda.
Gamondi anakwenda kukutana na kocha wa Kibrazil Al-Merrikh. Yeye anatoka Argentina. Unaona soka la Kibrazil na Argentina, ushindani utakuwaje kwenye mchezo wao wa kuwania hatua ya makundi?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri, na kizuri zaidi ni kwamba boli itatembea kwa sababu coaches wote wanapenda kuwa na mpira, wanapenda kumiliki mpira. Umeelewa? So nafikiri itakuwa ni mechi nzuri, mechi zote mbili, ile ya Rwanda na hii ya Dar es Salaam. Sawa, lakini mwisho wa siku nimesema nawapa advantage Young Africans Wanayo advantage kwa sababu wataanzia ugenini, watamalizia nyumbani, lakini hiyo ni advantage ya kwenye makaratasi, unaelewa? Advantage ambayo nawapa Yanga ni advantage ya kwenye makaratasi. Wanapaswa kwenda pale kwenye pitch, sawa, kwenda kutetea hiki ambacho nimewapa, sawa, kwenda kuitetea hii advantage ambayo nawapa kwamba wanayo advantage ya kumfunga Merreikh na kwenda kwenye hatua ya group stage.
Kitu kingine ambacho watu wengi sana kimewapa mgagaziko kuhusiana na hisia zako. Umetoa hisia zako, umesema kwamba Simba Sports Club hii ya Robertinho unaiona inakwenda kuwatoa Al Ahly kwenye michuano ya African Football League.
Yes, na nimezungumza hisia zangu, unajua. Yes, nimezungumza hisia zangu. Hicho ndo ninachokiona.
Kitu gani kimepelekea mpaka kuona hivyo?
No, ni unajua sometimes umeuliza kitu gani ambacho kimepeleka nifikirie hivyo. Ni mpira tu. Umeelewa? Ni mpira. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna story nyingi sana za underdog kushinda mechi au underdog kushinda mashindano. Umeelewa? Sasa unajua atakaye nishangaa kusema kwamba Simba anamtoa Ahly, mimi ndo namshangaa yeye. Umeelewa? Kwa sababu huyo kwenye mpira atakuwa ni mpya. Kwa sababu kwenye mpira hizi story ziko tu siku zote. Underdog anampiga mkubwa au underdog kwenye mashindano anakwenda kuchukua mashindano. Umeelewa? So kwangu mimi nimepata hizo hisia kwamba this time around underdog Simba anakwenda kumtoa National Ahly kwa sababu kwanza hakuna story yote ya kushangaza Simba kumfunga Ahly hapa kwa sababu ameshamfunga mara nyingi. Sawa. Ambacho huwa kinashindikana ni kwenye kumtoa. Lakini this time around naona kama kuna jambo linaenda kutokea. Of course wanasema kwa mfano Simba hii na Simba ile ya 2021 ile ambayo iliongoza kundi, ilifunga Ahly hapa kule wakaenda kufunga goli moja. Wanasema Simba ile ilikuwa peak kuliko ni Simba hii ya sasa hivi. Sasa kama Simba ile peak ilishindwa kumtoa Ahly, je, Simba hii ambayo bado haijaunga nawezaje kusema kama ina uwezo kumtoa Ahly? Sawa, lakini mimi ngoja nikuulize swali moja. Of course umri wako ni mdogo, lakini nataka niwaulize watazamaji wako, Yanga hii au Yanga ya msimu uliopita ni Yanga bora kuliko ni Yanga zote ambazo zimesha kutokea nani kwenye historia ya club?
Kwa haraka haraka labda Yanga ya Niyonzima Ngoma,
Shehe, huko nyuma sio kupita Yanga. Huko nyuma kushe kupita watu. Umeelewa? Lakini hizo timu zote hazijawahi kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yanga hii imeweza.
So umeelewa? So inawezekana hata Simba hiyo ambayo tunasema ilikuwa peak walishindwa kumtoa Ahly. Lakini Simba hii ambayo tunaona bado haijakaa sawa sawa ikamtoa Al Ahly kwenye mashindano. That's football, ndio maana tuna mapenzi makubwa na mpira wa miguu. Sawa? Kwenye mpira wa miguu nyakati zote tegemea yasiyotegemewa. Sawa? Tegemea yasiyotegemewa. So kwenye hii mechi watu wengi wanategemea kwamba Simba ataondolewa, anaweza kashinda mechi moja ya Dar es Salaam, lakini kwenye mechi mbili ataondolewa na National Ahly. Lakini mimi hisia zangu naona kama mnyama anakwenda nusu finali.
Lakini of course Yanga ya msimu uliopita imefika fainali ya shirikisho, lakini Yanga msimu uliopita ilikuwa imeunganika, unaona kabisa yani kwamba timu ipo, lakini Simba ya msimu huu bado mpaka sasa hivi wanasuasua, alafu mwezi wa 10 tu hapo wanaletewa Al Ahly. Huoni kama kuna ugumu kidogo?
Mimi nimekuuliza swali kwamba sio Yanga dhidi ya Simba na nimelinganisha Yanga dhidi ya Yanga nyingine. Sawa, nikakuuliza Yanga ile ya msimu uliopita ni Yanga bora kuliko zote kuwahi kutokea kwenye historia ya Yanga? Sio kweli. Ishapita Yanga bora Kusha kupita wachezaji bora kulikoni wa Yanga ya msimu uliopita. Lakini hizo Yanga hizo hata group stage walikuwa hawafiki. Yanga msimu uliopita sikafika finali. Na nobody alitegemea kama Yanga anaweza kafika finali. Umeelewa? So huo ndo mpira wa miguu kaka. Mpira wa miguu siku zote tegemea yasiyotegemea, tarajia yasiyo tarajiwa.
Hisia zako hazijakupeleka mbali Simba anakwenda kuchukua kabisa African Football?
Hapana, zimenipeleka kwamba anavuka kwenda nusu finali.
Lakini Simba Robertinho shida ni nini? Wana wachezaji wazuri lakini hawafanyi vizuri kama wanavyofanya vizuri wenzao.
Shehe hawafanyi vizuri vipi? Kwani Simba kashafungwa msimu huu?
Wanakosa magoli mengi, nafasi hazitengenezwi nyingi, wanaruhusu magoli.
Simba tu sasa hivi kinachokosekana ni kwamba Simba haichezi kwa swaga. Umeelewa? Simba haichezi kwa swaga. Yani Simba unajua kila mtu anajua Simba. Simba ikicheza vizuri kila mtu anajua. Sawa? So hiyo kidogo sasa hivi inakosekana swaga. Lakini sio kwamba Simba ni mbovu ama Simba no. Hiyo peke yake inakosekana. Na inakosekana kwa sababu kuna players wengi ni wapya. Robertinho hajakaa muda mrefu na timu kwenye pre-season. Kumbuka wiki ya kwanza alisafiri, akarudi akaa kidogo, timu ikarudi. So ni kama msimu umeanza lakini mnyama bado yuko pre-season. Sio, umeelewa? Yaani msimu mpya umeanza lakini kama mnyama bado yuko. So wakitumia huu muda vizuri huu wa kalenda ya FIFA siku 21 hizi, umeelewa? Timu ikaendelea kucheza itakaa vizuri. Itakaa vizuri, tutaanza kuona pila ambayo lina swaga ndani yake na magoli mengi yakifungwa. Yes.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,